Kwenye nyanja ya ubora wa wachezaji gap kidogo linaonekana kuwa kuna baadhi ya wachezaji ambao umewataja, huwezi kuwaweka nje Azam. Ukiwaweka nje maanake Azam yenyewe na yenyewe utaanza kusona Azam ndo hii. Yani inaweza isikutishe of course. Wachezaji wapya waliosajiliwa so far mpaka sasa hivi sijaona mtu ambaye ameshakaa tayari kwenye full fitness yake ukasema kwamba okay, huyu tayari anacheza. Sisemi kwamba ni wabaya, bado sijafikia kwenye judgment, lakini hamna ambaye tayari ameanza ameshawaka tayari unasema kabisa huyu tayari kaingia. Of course Blanco alikuwa anafanya vizuri kwenye pre-season, tulikuwa tunapata kusikia magoli kama kafunga mechi kafunga mechi, lakini tangu zimeanza mechi za kiushindani hapo sasa ndo unajua zinapoanza mechi za kiushindani ndo unapojua sasa kama ehe, hapa ndo manuva anajisemeaga Momo, manuva ameshaisha sasa, vita ndo imeanza, tunaendaje? Hajaanza vizuri bado. Cheickna Diakite kapata muda jana wa kuingia, lakini na mwenyewe bado haijakaa sawa kwa sababu performance ya timu kwa ujumla jana haikuwa sawa. Na moja kati ya vitu pia ambavyo huenda sometimes vinachangiaga kuiua Azam ni pale unapotaka kumbadilisha role Feisal. Ukimbadilisha tu kutoka kwenye role yake ya kucheza kama second striker ukamweka labda yeye ndo awe false nine au eneo lingine, hapo kuna namna unakuwa umeikata Azam makali yake kwenye ushambuliaji. Yaani kuna namna unakuwa umeikata. Na ndio moja kati ya vitu ambavyo vilisaidia kazi kwa Hamadi Ali jana. Kwa kubadilishiwa role mtu kama Feisal, ile tayari iliwapa ahueni fulani nao JKT. Kwa sababu kwanza Fei mwenyewe ukimbadilishia tu hiyo role umempa changamoto ya kwanza. Ukimwambia acheze either kama false nine umemchanganya naye mwenyewe. Sio best position yake. Performance yake manake unakuwa umeilimit na yeye. Kwa hiyo ukisha limit performance yake umekata asilimia kubwa ya hatari ya Azam. Umeona? Kwa hiyo kingine ni kuwapongeza JKT kile ambacho walikuwa wamekifanya kwenye mchezo mzima wa jana. Ulikuwa unaona utulivu wao ulikuwa ni mkubwa sana. Hawakuwa na papara. Waliamini kwamba wanaweza wakacheza. Na possession yao ujue nyingi walikuwa wameichukua kutokea kwenye eneo lao kuja kwenye midfield. Shida tu ni kwamba nao walikuwa wanakosa mipango ya pale mbele. Na hapo sasa ndo ambapo kidogo unaweza ukajaribu tu kumuuliza mawili matatu Ahmad Ally, pengine yeye ana sababu zake za msingi. Kuna wakati unaona labda kwa nini pengine Boko asingeingia mapema au mtu kama Mateo Antoni badala ya Charles Ilanfya. Mimi naamini kwamba Mateo ana uwezo mzuri kuliko Charles, hususan kwenye kuwa na mpira. Labda Ilanfya ana vitu vyake na yeye kwamba anaweza akacheza kama lone striker, anaweza akachukua mtu mmoja wawili, anaweza akakimbizana nao hivyo nguvu aliyokuwa nayo. Lakini muda mwingine you just don't know what to expect kutoka kwa Charles Ilanfya. Kwanza jana tu kwa hapo hapo hata hajaingia vizuri tayari ana njano. Yani hajaingia sawa sawa ana njano. Kwa sababu usiuliona tukio lililotokea. Hajaruhusiwa kuingia kashamkwatua mtu.
Eka eka.
Akalamba njano alafu ndo ingia sasa.
Yeah.
Na bado hakuwa na mchezo mzuri alafu naye akapata injury ambayo ikamlazimu kutoka. Kwa labda angefanya kwenye zile sub zake alizokuwa anazifanya nilikuwa na expect kama Boko mapema labda at least dakika 20 angempa, pengine angeweza kufanya kitu.